Serikali iweke kipaumbele ya kuziwezesha hospitali zetu zote, kuweka kipaumbele kuziwezesha hospitali zetu zote kuwa na vifaa vya kisasa na kutoa motisha wa mazingira magumu kwa watumishi wa sekta ya afya, wakiwemo madaktari na wauguzi, ili angalau hata kama akiambukizwa ajue atafanyaje. Waweke kipaumbele namba moja kwenye sekta ya afya, ndio kipaumbele cha uhai wa binadamu. Sasa hivi tuachane na kila kitu tunachofanya, hebu tulete akili zetu zote. Wewe uko sekta hii, uko sekta hii, uko wapi, tuje sote kwa pamoja. Mimi nimeanza na viongozi wenzangu makao makuu hapa, nimeanza na viongozi wa NCCR Mageuzi, tumewapa taarifa, tumetoa waraka, tumewaambia namna ya kujilinda, lakini isitoshe na wao ni ulimwengu wa taarifa, waweze kutoa taarifa. Mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ameteseka sana hapa juzi Dar es Salaam, Hemedi Msabaha ameugua katika hali ambayo ni ngumu, yani ukimwangalia machozi yanakutoka, unaona anatoka anatuaga huyu. Imebidi tuweke resources zetu zote kuokoa maisha yake. Sasa tusisubiri, tusubiri nini tena zaidi ndugu yangu? Narudia tena kabisa, serikali iweke kipaumbele kwenye hospitali zetu kuzipatia vifaa vya kutosha. Ya pili, serikali yetu rai kabisa iwezeshe wananchi kutumia haki ya kupima afya zao dhidi ya ugonjwa huu, ikiwa ni njia mojawapo ya kulinda uhai wao. Na tuambiwe vituo vya kupima viko wapi. Tushirikishe serikali, tushirikishe sekta binafsi, hospitali binafsi, hospitali za madhehebu ya dini, tuzilete kwa pamoja. Kama madhehebu ya dini wanaweza kaomba vifaa mbalimbali vya kupima mashine, wapewe nafasi hiyo. Hospitali binafsi wanaweza kupata mashine za kupima, wafanye namna hiyo. Serikali isifanye kwamba ina monopoli ya kupima afya zetu wa Tanzania na haina haki hiyo. Leo hii nilisema tena narudia, Dar es Salaam yote zaidi ya watu milioni 5 na mikoa ya jirani, tuna maabara ya taifa peke yake ndio inayo. Na ukitoa damu hapa Mwananyamala, ukitoa damu Amana, ukitoa damu Temeke, ukitoa damu kule Kibaha, lazima damu zote, hata ukitoa damu Aga Khan hospitali leo, ukitoa Indomandani, lazima zipelekwe maabara ya taifa zote. Watahandle vipi? Tushirikishe, tukubali kushirikisha sekta binafsi, tushirikishe mashirika ya dini ili tupime ugonjwa huu hospitali zipanuke na kwa gharama iliyo nafuu, na ikiwezekana kabisa serikali ibebe dhamana, watu wapimwe afya zao bila kulipa chochote, kama ilivyo Uganda. Vituo vya kutosha vya kupima na kujua afya yako ni kinga, ni gharama kidogo zaidi kuliko tiba. Ndio sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kupima mapema, ikajulikana mapema, unaambiwa uchukue hatua gani, ni ya nafuu zaidi, badala janga lijawa kubwa zaidi. Naomba tena na tena, kuna ile sheria tuliyoianzisha 2015 ya kupambana na majanga, Disaster Management Act. Ile sheria ifanye kazi yake. Ile taasisi iundwe iweze ikafanya kazi yake ya kupambana na majanga. Na tulifanyia kazi kwa mapana sana. Nakumbuka tulifanyia kazi kwa mapana sana ile sheria. Nimpongeze sana kweli Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete, tulizungumza naye na akatusikia. Tukazungumza na Waziri Mkuu Pinda na Mama Makinda Spika, wakatusikia. Tukatengeneza sheria nzuri sana pale bungeni, Disaster Management Act.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.